Bado mambo yamezidi kuwa ni mengi sana kule Kenya. Hasa aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi GACHAGUA amedai kuwa alinusurika majaribio mawili ya kuuawa kwa sumu kabla ya hoja ya kumuondoa madarakani kuwasilishwa bungeni. GACHAGUA amezungumza na wanahabari baada ya kuondoka hospitali ya Karen Nairobi ambako alikuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua wiki iliyopita. Sijisikii salama, amesema GACHAGUA. Mnamo Agasti 30, maafisa wa polisi wa siri huko Kisumu walivamia chumba changu na mmoja wao akajaribu kutia sumu kwenye chakula changu, lakini tuligundua na tukaweza kutoroka. Nililenga kuuawa kwa sumu. Ameeleza kuwa tukio jingine lilitokea Septemba 3 katika eneo la Nyeri ambako maafisa wa huduma ya ujasusi ya kimataifa NIS walijaribu tena kumtilia sumu kupitia chakula kilichokuwa kimetayarishwa kwa ajili yake na wazee wa Kikuyu. GACHAGUA amedai kuwa aliripotiwa suala hilo kwa NIS na kuwataka maafisa waliokuwa wamepangiwa ofisi yake kuondoka. GACHAGUA ameeleza kuwa baada ya njama za kumuua kushindikana, hatua ya pili ilikuwa ni kuanzisha hoja ya kumuondoa madarakani. Amesema kuwa mashtaka ya kumuondoa yamekuwa yakitokana na msimamo wake dhidi ya baadhi ya maamuzi ya serikali ikiwemo suala la kuondoa watu kutoka kwenye ardhi ya mto Nairobi na mpango wa kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani kutokea India. Katika mazungumzo hayo, Rigathi GACHAGUA amemshutumu Rais William Ruto kwa kumkandamiza na kumsaliti, akidai kuwa walikuwa na makubaliano ya kushirikiana kabla ya kuchukua madaraka mwaka 2022. Nilimwambia William Ruto watu wa Mlima Kenya walimwamini tulipokuwa tukijiandaa kwenda ofisini. Hakuna mtu mwingine aliyemwamini, mimi ndiye niliyemwaminisha kwa sababu sisi ni Wakristo. Tulikuwa tukienda kanisani pamoja. Niliamini Mkristo mwenzangu kwamba hatawahi kunisaliti mimi au watu wangu. Niliendelea kueleza kuwa anashtakiwa kwa sababu ya kusema ukweli kuhusu mambo mbalimbali serikalini, ikiwemo msimamo wake wa kuhusu masuala nyeti kama uhamishaji wa watu kwenye ardhi za serikali na mikataba ya serikali na mashirika ya kigeni. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza mara baada ya kuonekana kwamba watu wengi pia wamekuwa wakimtupia lawama zaidi. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.